Kama committee ya bunge inaitwa Budget and Appropriation Committee haija approve nini?
Bye.
Budget. Mpaka bunge i approve kwa ile committee, tena ndio treasury ifanye nini? Itoe pesa.
Itoe pesa.
So ukitawala huwezi tawala tu na ministers peke yake, mpaka ukuwe na watu wako kwa bunge wanaitwa chairmans wa
Afisa. Afisa. Goja. Goja afisa, no goja. Yes, afisa tuongee tu kidogo. Ah, goja tu tuongee kidogo. Afisa tuzungumze. Hii ni bunge ya wananchi, ni bunge na sheria inatukubalia kukuja kusikia serikali imetuandikia nini leo. Na tumekuja kusoma ile kitu serikali imetuandikia. Ni gazeti baba, ni gazeti na ni bunge na sheria inatukubalia Article 35, get information that you are given by the government.
Sawa. Sawa. Sawa.
Afisa, afisa please. Afisa please. Mbona watu wa Azimio wakikusanyika mahali inakuwa ni shida? Inakuwa ni shida. Hii ni bunge la Azimio, mbona tukikusanyika mahali inakuwa ni shida? Eh? Afisa, chukua tu mzuri na kamera. Tumekusanyika hapa junction na hii ni bunge la Njiru. Na the moment tumekusanyika hapa, maaskari wanakuja kufukuza. It is our right constitutionally kukuja kupata ile kitu ambayo serikali imetuandikia kisheria. Mbona askari anakuja kufukuza wabunge ambao wanajadili mambo yao? It is unconstitutional. Hakuna kazi. Askari anataka tuende kazi wapi?
Tunaenda wapi? Atupe kazi.
Tunaenda wapi kazi?
Atupatie hiyo kazi.
Katiba imetukubalia kusimama kuongea kama wabunge. Ni kweli? Article 137. So tunapoongea hapa haturuhusiwi kufanya nini? Kuondolewa.
Tuogope tuende wapi?
So kama tutashikwa, tutashikwa kwa haki ya kuzungumza katiba.
Alete lori.
Nyakati koti ilikataa mambo ya BBI. Si waliambiwa wapeleke bunge la wananchi?
Yeah.
Bunge la wananchi iko wapi? Ni sisi. Ni kweli? Ni sisi. Kwa hivyo maskari wamekuwa wakikuja hapa wakitaka bunge la wananchi kuvunjwa. Lakini tunasema kwamba bunge la wananchi kuvunjwa, askari anatuambia tuende kazi zetu. Kazi iko wapi? Kazi iko wapi?
Hakuna kazi.
Bunge la wananchi ni kitu ambayo inakaa mahali ili kuzungumza jinsi serikali inaendelea. Ni kweli? So nyakati tunafukuzwa bunge, hatujui tuende wapi. Are we together?
Pesa.
So tafadhali wanabunge, najua maaskari watakuja, maaskari watafukuza watu. Lakini ni mpaka lini tutafukuzwa? Hizo ni sheria ambazo zilipitwa na wakati, nyakati ya Moi, ambao kila mtu alikuwa na askari yako kazi yeye, ni kweli? Kwa nini watu wakuje wafukuzwe? Ni mtu atakupangia kazi uende mahali unafanya kazi? Eh? Mtu atakupangia kazi mahali utaenda kazi.
Akisema tuende kazi tunakuja atupe kazi, atupe hiyo kazi.
Akisema tuende kazi, atupeleke kazi. Ni kweli? Kazi ni mingi, hata yeye amekosa kazi anakuja kutuambia tuende kazi.
Si amesema kwa kazi.
Ni kweli? Hii ndio kitu ambayo inafanyika kwa zile bunge zetu zingine, Jacaranda, Jeevanjee. Hauwezi enda Jeevanjee ukaambia wanabunge ya bwananchi ya kwamba watoke hapo. Ni kweli? Katiba imetukubalia unless afisa ako na katiba yake ingine ambayo sisi hatujui. Kwa hivyo wanabunge, tafadhali, tunapokuja kusoma gazeti na kujua serikali imesema nini, mnafaa kujua it is protected under the law. Sheria inakubali ya kwamba in case you want to read magazine, Politics of ICC, why it may all be just hot air. Hiyo ni information kutoka wapi? Kwa nini mfukuzwe ati kwa sababu mnahitaji information?
Wanataka tujue.
Sawa sawa. So this is what we are trying to do. Kama bunge zingine zinakaa, zinaongea, kwa nini bunge ya Junction watu wafukuzwe? Na tumeona mara mingi the moment watu wanakusanyika kupata information, kusoma gazeti na kuchambua gazeti, si kuna wachambuzi wa gazeti Citizen, mbona wasiende kufukuzwa? Si kuna NTV iko nao na KTN na hizo, mbona wasiende kufukuzwa? Then let us now follow constitution. Askari anapokuja kufukuza watu, hiyo ni sheria yake, si sheria ya Kenya. Are we together? So tufuateni sheria ambayo vile inataka na maskari wafuate sheria. Hapa tuko maandamano na tuambiwe mahali license ya bunge ya mwananchi inafanya nini? Inachukuliwa.
Na mimi kama youth leader nitasimama na hata askari tutawaambia wakati umepita wa kuintimidate watu. Tuko pamoja? Nasimama kama youth leader na nasema ya kwamba wakati umepita wa kufanya nini? Wa kuintimidation. So jamaa, tunapoongea ya kwamba naona watu wametishiwa, watu wameenda, this is the kind of distraction ambayo sisi wenyewe tunakataa. Huwezi kuja kudistract watu mahali wanasoma gazeti, unaambia kila mtu aende. Tunasoma hapa gazeti kila siku. Eh? Na when people are coming here, usiintimidate watu, kukuja kuambia watu katiba gani askari anatumia ambayo sisi hatuijui. Si maskari wanapita hapa wengi. Kwa distracted, watu wameepa. Jamaa usiepe. Usiepe.
Nilikuwa hapo.
Ulikuwa unaendelea na point.
So nilikuwa nasema hivi.
Let me tell you, you have a right kikatiba kusimama hapa kusoma gazeti. Let no one in uniform intimidate you kwa sababu amevaa uniform ya polisi. Kuna kitu ambayo inatuongoza sisi wote ambayo ni nini? Katiba. So tuifuate. Drive your point.
So nilikuwa nasema hivi, eh? Katika uongozi wa Raila, Raila alikuwa kwa serikali kwa maana nini? Watu wake wa Azimio ama walikuwa ODM, walikuwa kwa komiti za bunge. Na ukiongoza nchi mpaka ukuwe na watu wako kwa bunge, na tena si bunge, wakuwe kwa komiti ambazo ndio zinaendeleza shughuli za nchi na bunge.
Yes.
So kama baba alikuwa kwa serikali, alikuwa watu wake walikuwa
Umetuma maskari wako hapa.
wamewakilisha baba katika komiti za nini? Za bunge. Tunaelewana? So usiseme Raila hakuwa kwa serikali, alikuwa kwa serikali tena da. Unakumbuka watu wengine wakifurushwa, wengine wanaingizwa. Kwa nini? So wakati unasema gharama ya maisha saa hii ilianza na wakati wa Raila.
Yes.
Na Raila ni one of the people's Kenya wamefanya kazi mzuri ya kuinua demokrasia, kuinua maneno ya wananchi, lakini bado yeye pia ni adui wa nani? Wananchi. Wakati wananchi walifinyika ile serikali nyingine hakuongea. Saa hii yake kikiumana amepata mdomo ya kufanya nini? Hakuongea. Kwa nini hakuongea wakati wa uhuru, wakati mwananchi alifinyika na uchumi? Saa hii kwani ndiye amepata mdomo? That was my point.
Let
So.